Hii ni Siasa Zetu na mimi ni Stanslaus Lambart. Maisha ni siasa, na leo kwenye Siasa Zetu ni siasa na amani. Kwenye kuzungumza hili nimewaalika ndugu zangu wawili hapa ambao tutajadiliana kuhusu amani na namna gani inagusa pia kwenye eneo la imani. Kushoto kwangu ni mchungaji Dr. Alphonce B. Temba ambaye pia ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na uchumi ndani na nje ya nchi, lakini ni mchungaji kutoka kanisa la Panuel Ministry, lakini pia ni mjumbe wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani jijini Dar es Salaam. Karibu sana mchungaji.
Asante.
Kulia kwangu ni Sheikh Ahmed Kandauma, mkurugenzi wa Irshad Foundation, mkufunzi wa walimu wa madrasa, kwa maana ya kwamba anafundisha walimu wa madrasa, lakini ni mwalimu wa masuala ya dini ya Kiislamu kwa ujumla.
Naam.
Karibu sana.
Asante sana.
Ndugu zangu, leo ni siasa na amani. Kwanza nifahamu kutoka kwenu, amani ina tafsiri gani kwenye imani ya dini? Nadhani tuanze na mchungaji. Kwenye dini ya Kikristo linapotamkwa neno amani linatafsirika vipi, na kama kuna vifungu vya kurejea kwenye maandiko?
Yeah. Amani ya Bwana na wapeni, muwe na amani na watu wote. Maandiko yanasema wazi kwamba Yesu mwenyewe alikuwa ana declare kwamba wakati anawabariki anasema amani ya Bwana. Kwa hiyo ilikuwa ni amani ya kiroho. Lakini muwe na amani na watu wote ni swala la jumuiya ya maisha, kati ya mimi na shehe, kati ya mimi na wewe, kati ya mimi na chukua kamera hapa. Kwa hiyo swala la amani ndio swala la mwanzo hata kwenye misingi ya dini yoyote la kwanza kuwepo kabla ya shehe au mchungaji kuhubiri au kutoa mawaidha. Kama wenyewe kuna kipindi cha nyuma nilikuwa naona hata msikitini wanatandikana wenyewe. Kaka kaka kaka. Ipo msikiti umeona hapa Dar es Salaam. Na pia ipo kama msikiti mmoja pale Kariakoo. Kwa shehe rafiki yangu yuko Bakhresa sijui nani Basale sijui Basale pale. Sha vutana vutana muombe chai pale, mnakumbuka. Mikwaju ilishatandikwa sana wenyewe kwa wenyewe, sio kwamba ni mtu wa nje. Kwa nini nazungumzia hiyo point? Nimezungumza kwamba pale palikosekana amani au hekima. Hata kama kuna udhaifu ndani ya taasisi ya dini, msikiti au kanisa, panapokosekana hekima ndio hivyo vitu vinatokea, kwanza hasira za watu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, amani ni kinyume cha kwenda kuwa na hasira. Kwa sababu ukishakuwa na hasira hakuna amani. Kwa hiyo swala lolote linalofanyika na hasira, pale hakuna neno amani. Kwa hiyo iwe ndani ya familia, sio tu kwenye majumba haya ya kuabudu. Watu wanapigana, wanashikana mashati, watu wanauana, kuna kesi za mauaji zinaitwa manslaughter, za kuua pasi kukusudia, kwa sababu kupanga kumuua ndugu yako. Lakini wako mtu na kakake wameuana, mtu na mke wake wameuana, lakini mwisho wa siku ni kitu kilicho ilikosekana amani kwenye familia. Kwa hiyo graphic ya amani inatakiwa ianze ndani ya familia, makuzo, malezi. Tunakwenda sasa, tunaanza shule ya vidudu kule, tunakutana na watoto wa tabia mbalimbali. Wale walimu wanachodili ni kutushape kuwa na utulivu. Kitendo kinachotengeneza utulivu ni kutengeneza amani. Kwa hiyo hii amani ni jina kubwa sana. Kuna branch kama vile mti unavyokuwa na matawi yake. Sasa haya matawi haya sasa ndo hizo mila na desturi, ndio hizo tabia nzuri, ndo huo uvumilivu, ndo huo kuchukuliana. Hata watu wanaopendana, hata Waislamu wanavooana, Wakristo wanavooana, wale wanavooana wale wanatoka mikoa tofauti, makabila tofauti. Kwa hiyo kila mtu ana tabia zake, ili kuzishusha zikombaini zile tabia moja, ndio hiyo vitu unapunguza hasira. Labda ukichelewa kidogo, vipi shehe, mbona umechelewa madrasa mpaka saa hizi, kelele zinaanza, ulipita wapi, mbona nasikia hivi na hivi. Sasa anaweza kuwa na ule utulivu wa kuvumilia. Kwa mara nyingi tunazungumzia amani wengi, lakini tunakimbilia ile amani kuizungumzia ile branch ya amani, lakini tunashindwa kujua kwamba kuna mizizi ya hiyo amani. Sasa hii mizizi ya amani ikikosekana, unaweza kukuta hata siku fulani kinatokea tukio, mchungaji au shehe pale naye amepanwa, yuko pamoja na wao wanafanya vurugu. Baadaye anatulia anasema, pale tulikosea.
Sawa sawa.
Asante.
Ndugu yangu Kandauma, tafsiri ya amani kwa dini ya Kiislamu?
Naam. Kwa hakika unaposikia amani katika dini ya Kiislamu, maana yake Uislamu wenyewe kiujumla ni amani. Kwa maana yoyote ambaye aliyekuwa mu'min na akawa Muislamu, maana yake amejisalimisha. Ni kule kujisalimisha moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dunia yote unayoiona hii, hakuna jambo la msingi sana kama kuwa na amani.
Al-amnu, kuwa na amani. Na kwa lugha nyepesi, hofu inapopatikaniwa maanake ndiyo amani inakuwa haipo. Ukisikia mtu ana hofu maanake hana amani. Mtu akiwa na hofu maanake amani haitokuwepo. Na miongoni katika majambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa analeta tabu ni pale ambapo watu wanapokuwa na hofu. Mwenyezi Mungu anasema katika Surat al-Baqara, wala nabluwannakum bishay'in minal khawfi wal-ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath-thamarat wabashiri sabirin. Yani Mwenyezi Mungu miongoni katika ule kutupatupa tabu ya vitu, basi miongoni mwao ni hofu. Maanake hofu inapopatikaniwa maanake amani inakuwa haipo. Yani mtu akishakuwa na hofu kwenye moyo wake maanake hana amani. Kila wakati anahofia, itakuwaje, itakuwa vipi? Na hapa ndipo ambapo katika historia ya maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume wakati ametoka Maka akaelekea Madina, siku anarudi Maka kuja kuichukua Maka kuikomboa, kuna mtu mmoja akiitwa Abu Sufiani. Huyu bwana mkubwa huyu alikuwa ni mtu ambaye anamfanyia sana fujo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa alipoona lile jeshi kubwa linakuja, yule bwana akasema, leo kwa hakika tutapigwa tena, kichapo chenyewe kitakuwa kikubwa. Akaambia watu, jamani, kimbieni, kimbieni, Muhammad anakuja leo. Basi Mtume alipofika akawaambia watu wote, jamani, yote ambaye anataka amani akajisalimishe kwa Abu Sufiani, yani aende katika nyumba ya bwana Abu Sufiani. Maana yake ondoa hofu ya kuhofia kwamba leo nitawapiga, leo ni siku ya amani. Akatokea mmoja katika sahaba akamwambia Rasulullah, leo tunalipa kisasi, hawa bwana lazima tuwachape. Mtume akaambia, leo ni siku ya kuhurumiana, ni siku ya kuondoa hofu katika watu, kuleta amani. Maana yake Uislamu moja kwa moja ni watu kuwa na amani.
Umesema kwenye hofu hakuna amani, na hofu inaenda na uoga.
Hewa hofu maana yake inaambatana na uoga, lakini hofu ni kitu ambacho mtu kuhofia, inawezekana ukawa unatamani kufanya kitu lakini ile hofu inakuzuia.
Okay. Watu nitakutoa nje kidogo. Kwa hiyo kama mimi na hofu ya kutenda dhambi, I mean, namuogopa Mungu, maanake sina amani na Mungu pia.
Sawa. Asante. Moja katika maelekezo mazuri sana ya kumuogopa Mwenyezi Mungu katika tafsiri ya moja katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema al-khawf min al-jalil, yani kumuogopa Mwenyezi Mungu hata kama utakuwa peke yako. Yani wewe unaitakiwa kumhofia zaidi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu kumhofia Mwenyezi Mungu katika kila jambo ndo kutakufanya wewe usalimike na kila kile ambacho kitakachokuwa kibaya. Nitakupa mfano ili uweze kunielewa. Katika Uislamu kuna utaratibu wa swala inaitwa swala ya hofu. Mkiwa mpo vitani mnaswali, lakini katika kuswali hapa hapa mtu kashika, yani kashika panga, na unaruhusiwa kule unapoelekea elekea kule. Ukiona mambo yamebadilika na wewe unageuka hata huku. Maana hapa unaswali lakini hofu, yani una amani. Sio, umenielewa? Yani unamuelekea Mwenyezi Mungu lakini amani inakuwa haipo. Maanake unaitakiwa kumhofia zaidi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama hofu itakuwa haipo, maanake na amani inakuwa inafanya nini? Inakuwa haipo. Lakini hofu ikiwepo na amani pia inafanya nini? Inakuwepo.
Mchungaji, tuko pamoja hapo?
Lakini tunaweza tukazungumzia kwamba amani imebranch kutokana na Sheikh. Sheikh amezungumza sana kiroho. Kwa sababu umemuuliza swali, nilikuwa nataka kumuuliza kwa kaniwahi. Nilikuwa nataka kusema Sheikh, umetoka kwenye madrasa ukakosea ukatenda dhambi mahali kichochoroni. Umesema sasa ile inakupa hofu. Unarudi kwa mkeo, huwezi kumwambia mke wangu nimetenda dhambi fulani, inakupa hofu.
Hakika. Hakika.
Kwa hiyo
Na unakuwa huna amani hata ukirudi ndani
Unakuwa una amani wewe mwenyewe yani.
unakuwa hata una amani. Kwa
ukitoka kufanya uovu.
Ewa, yani unakuwa wewe una amani.
hiyo kwa Sheikh ameenda kwa upana sana, lakini pia nimegundua tunazungumza ile amani ikishapotea. Ikishapotea amani, tunaona kama vile miundo kasi ilivyochomwa moto, vituo vya polisi vilivyochomwa moto.
Ndio.
Lakini leo vituo vya polisi, mtu anayekaa karibu na kituo cha polisi ana furaha sana. Anajua kwanza ana guarantee uwezi hawezi kuingia pale na bunduki, ni mtu ana ulinzi.
Yani maana yake yupo katika usalama wa kuwa na amani ya moja kwa moja.
Umeona? Nilishawahi kuona watu wanaenda kununua viwanja huko Kigamboni wapi, wanamtafuta yule bwana, ana ramani, anamwambia bwana, mimi naomba nionyeshe sehemu ambako kuna kituo cha polisi au kuna open space na kituo cha polisi, hivi viwanja pale navitaka.
Anataka viwanja vya karibu na kituo cha polisi
Kituo cha polisi pale
Ili awe na amani.
ili awe na amani.
awe na amani na wale atakao wapangishia pale pana bunduki, kuna walinzi wa saa 24.
Sawa sawa.
Jambazi gani ataingia na bunduki na bastola kuiba kwenye aje na gari, kituo cha polisi kiko pale.
Sawa.
Sasa ndio hiyo picha tunaonyesha kwamba suala la amani liko kubwa sana, lakini tunaweza tukawa na division fulani tunayezungumzia kwa sasa, tunayepitia Tanzania, ni kuona amani hasa ya maisha kati yetu, utulivu kati yetu.
Kubwa sana.
Unaona bwana, kwa sababu kwa mfano kilichotokea labda inaweza kuwa ni basic mada.
Sawa, tutaenda huko mchungaji.
Yeah.
Huko ndio kunakoelekea. Tulitaka tuanze kwanza tupate msingi wa amani yenyewe.
Sawa.
Ndio.
Tukiitazama amani na imani, dini kwa maana ya Uislamu, Ukristu, Budha na kadhalika, zina nafasi kiasi gani kwenye kuhakikisha kuna amani kwenye jamii, na inatakiwa nini wafanye viongozi wa kidini ili amani hiyo iwepo?
Ndio.
Hii nadhani nianze na Kandauma.
Kwa hakika moja ya kitu cha msingi sana katika maisha tuliyokuwa nayo leo, huwezi kuswali kama una amani. Yaani leo huwezi kufanya chochote kama hakuna amani. Leo utaishije una amani? Na ndiyo maana kwenye nukta ile ambayo niliyokuwa nikiwa naingia, maanake kwa utamu zaidi, na nimemshukuru hapa mchungaji kwa kuichungulia kwa jicho pana na kuona kwamba mbona shekhe ameenda mbali sana katika kuielezea amani. Maanake ile fikra yangu kwamba kuna mtu asichukulie katika mtazamo wa kiapa, achukulie katika mtazamo wa mbali, kwa sababu moja ya maelekezo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza na kutufahamisha, yani kule kutoleana salamu tu, kumsalimia mmoja, bwana asalamu alaikum, manake unamtakia amani. Manake amani ile manake ni kitu muhimu katika vitu muhimu sana. Lakini pia ifikie wakati kwamba wewe kama wewe leo unataka kufanya maendeleo, hayo maendeleo huwezi kuyafanya kama utakuwa huna amani. Yani unafanyaje huna amani? Manake kila mtu atakuwa amwamini mwenzie. Hapana, sio jambo la msingi. Nikwambie katika moja ya mafanikio ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaelezwa katika historia kwamba alipofanikiwa kuwatengeneza watu katika mfumo sasa wa kuamini na kuwa na amani, yani ifikie wakati unaweza kutenda jambo uogopi. Lakini hivi sasa leo unaweza ukawa unafanya jambo lakini wewe mwenyewe unahofia. Yani leo kwa sababu ya watu kuto kuitazama amani katika mtazamo mkubwa, yani leo kuna wakati unafikiria bwana hivi itakuwaje? Sasa viongozi wa kidini maana yake ndio sehemu yao muhimu sana ya kulisemea na kulielekeza taifa na kuwaelekeza wananchi kwamba jamani, hichi kitu kinachoitwa amani kina thamani kubwa sana katika maisha yetu. Ukikipoteza hutoswali, ukikipoteza hutooa. Watu hawatofurahi shekhe, kwa sababu hakuna utamu shekhe kama kuoa.
Naam.
Shekhe, watu wote wanakuja, mkusanyike wengi.
Na wenyewe mkusanyike wengi.
Sasa shekhe unajikuta uko peke yako na shekhe kaja Shekhe Kandauma, au unajikuta uko na mchungaji, mpo wawili mmejifungia, inakuwa ndio gani yenye furaha?
Sawa sawa.
Maana amani inapotoweka mambo mengi yanakuwa yanafanya yanatoweka, na isije ikatumika zile lugha wakati mwingine, mashehe bwana wamechukua bahasha, viongozi wa dini wamechukua wamekuwa machawa kwa kuisemea amani tu. Amani ipi? Fungua akili inachokueleza. Inawezekana hujaona, lakini Waswahili wanasema hata nazi ina macho lakini hayaoni.
Sawa.
Sasa fungua macho yako, utakiwa uone amani inayozungumzwa ni ipi, kwa sababu ukijua amani inayozungumzwa maanake amani ya kiroho ambayo itakufanya jambo lote ulifanye katika usaha, lakini kama hautoliona hilo maanake itakupelekea uishi katika dhiki na tabu kubwa sana.
Asante sana. Kandauma amezungumzia hadi swala la bahasha hapo. Wengi wanadhani kwamba mnapewa bahasha ili muihubiri amani. Labda uambie nafasi yenu ni nyinyi ni nini haswa kwenye amani.
Kwanza mimi nina mchango tofauti sana na tofauti na shehe sana, japo shehe iko sawa, lakini nina mchango ambao ni unique, utakuwa tofauti.
Karibu sana.
Shehe amezungumza vizuri, kamtaja pia kiongozi wao wa imani Mtume Muhammad, na Qur'ani imeandika na tunasikia. Unajua wengine hata kama sio Waislamu, uzuri hao bwana wameweka spika juu na anapiga huko na sisi tunasikia kwa mtaani.
Asante.
Kwa hiyo tunafanya bwana, tunaona unajua nyinyi hamna, si tofauti na sisi ambao tuko chini kule, tunaweza kama tukakaa off mic tukazungumza ya Yesu asisikie mtu.
Kwa unakuwa unavisikia unasema yes, mambo mazuri.
Sasa Waislamu bahati nzuri wao hamna mambo ya kufichana, wao wanamwaga tu mchele, kila mtu anaona pumba hivi.
Kwa unaokota okota kule.
Kwa hiyo tuwapongeze Waislamu kwa hilo.
Asante, asante.
Lakini I want to tell you the truth kwamba kipindi cha Muhammad na cha Kristo na kipindi cha uhuru kabla na sasa hivi ni tofauti. Tofauti kwa sababu gani?
Kabla hatujaenda kuwahubiria watu, kwa sababu sisi tunawahubiria watu, watu ndio material ya kwenda kufanya kazi.
Mm.
Kiwanda kinatengeneza gari, gari linasafirisha watu.
Mm.
Sasa kule kiwandani kuna kazi yake na usafirishaji wa watu kuna kazi yake. Shida iliyoko kwamba kizazi cha sasa hivi kimeshapoteza maadili.
Saha.
Shehe anaongea na mtu aliyopoteza maadili.
Mm.
Mchungaji anazungumza na watu hata makrusedi haya, watu waliopoteza maadili.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi ni kipindi cha serikali. Mimi uzuri nimekaa nchi 13 duniani na nimekaa nchi zenye fujo na nimekuwa nikitoa mihadhara mingi sana, ushauri. Sasa hivi nilikuwa sisikiki. Kipindi cha nyuma nikizungumza, sasa hivi watu watanisikia.
Eh.
Kwa sababu Watanzania wengi ni wabishi, wajanja, mwingine hata Namanga hajafika, Tunduma hajafika.
Mm. Mm.
Nyerere alikuwa anawaambia zamani wa Tanzania, nendeni Nairobi mkitaka kuona nchi. Zamani Nyerere alikuwa anasema, nendeni hata Nairobi kwa sababu alikuwa anaona wabishi alafu kila kitu Uswahili mwingi.
Mm. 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 Eh.
Kwa Nairobi hajafika. Iko hivi.
Eh.
Ninachokiona mimi, nataka kutoa mfano wa serikali ya Botswana. Ni wakati kabla tujasema hizi imani za dini kufanya chochote, serikali inafanya nini?
Mm.
Kwa sababu serikali imewekwa pale na wananchi. Kwa hiyo msiharibu hiyo miundombinu, mnaharibu miundombinu yenu. Msiharibu ya magari, mnaharibu magari yenu ya kuwapeleka Kariakoo. Kwamba simkomoi rais au waziri mkuu, najikomoa mimi Alphonce.
Mm. Mm.
Unajikomoa wewe shehe, unakwenda kuvunja pale, kesho utashindwa kwenda Kariakoo.
Ndio.
Unaona sasa hivi watu wanateseka kwa sababu umeharibu wewe shehe, mimi ndio niloharibu.
Eh. Mm. Mm.
Ibara inasema hivi ya sheria, inasema kwenye katiba kwamba sisi ni walinzi wa rasilimali za nchi. Kipengele hicho. Point yangu inakujaje? Serikali lazima iwekeze katika amani kwa maana ya awareness.
Mm.
Nchi ya Botswana wameweka gazeti linaloitwa Daily News, kila siku linatoka la serikali kwa ajili ya kuwasaidia wana.
Mm.
Ndio maana unakuta South Africa, Botswana kama pale Gaborone, nimekaa miaka 5 Gaborone pale mji mkuu wa Botswana, kwenda South Africa ni kilomita kama kilomita 8 tu.
Kweli.
Unaingia boda ya Tukweni boda.
Eh. Mm.
Kama vile hapa Masaki labda unafika labda pale nani? Pale Kimara.
Mm.
Sawa.
Umeshaingia nchi nyingine.
Mm.
Pamoja na ukorofi wote unaoona kule South Africa, umeshindwa kuingia nchini huko kwa sababu bunge linaweka fedha nyingi, mpaka kuna bonus kama nyinyi ma broadcasting namna hii mnapata kitu kidogo. Tunavyokaa hapa na mashehe hapa, tunavyozungumza, mnaweza kuwa na nguvu ya kupeleka. Ndio wakati sasa serikali itengeneze. Maadili yamepotea, yameharibika. Kwa sababu gani? Kuna nafasi kubwa ya X, YouTube, nini na nini, vijana wetu wakasikia, wakaona culture ya Marekani, culture ya Europe, culture ya wapi, Australia na kadhalika. Matokeo yake sasa watoto wamezaliwa wengi, wamezaliwa Dar es Salaam. Ni sisi tu umri wetu, lakini wengi watu wamezaliwa Dar es Salaam. Kaoana Muhaya na Msukuma, Mchaga na Mnyiramba, Mnyiramba sijui na Mhehe, Mhehe sijui na nani na Mnyazaramu, wameoana.
Mm.
Watoto hata lugha zao za mama, lugha ya mama hawajui. Zile lugha mimi najua Kichaga kinanisaidia nini? Kwa sababu nilivyokuwa nakaa na bibi na babu, kile Kichaga kina nidhamu, kina heshima, kina utaratibu. Huwezi kumpita mtu mkubwa bila kumsalimia.
Mm.
Huwezi kufanya fujo, huwezi kupanda kwenye basi mtu mzima anakuja, wewe unakaa yeye amesimama. Yaani kina nidhamu, mipango yote.
Mm.
Hizi lugha zetu hizi, kila lugha nchini. Hata Wasukuma ndio wanakuza Wasukuma kupa maji mpaka apige magoti binti.
Mm.
Unayamaliza. Sasa hivi ndio wengine unakuta anaelekea juu, mwingine anafanya shingo hivi. Yaani wameshaanza kuondoka. Sasa hivi ukiviangalia hivi, wamepokea vitu vingine ambavyo hatukuvizoea.
Unamaanisha mila na desturi.
Yes.
Ulikuwa unatoa mfano hapo kuhusiana na gazeti la Daily News, lakini kama hukumalizia, wanafanya nini wao kwenye gazeti hilo?
Sasa ile gazeti la Daily News lina pages za kuelezea kuhusu mambo ya Botswana yote. Kuna upande wa wao Sona Diamond na kuna ofisi yao inaitwa Orapo pale. Ina maana almasi zinakuwa hata kwenda kuangalia. Masuala haya ya nidhamu yamewekwa, masuala ya makosa ni yapi yamewekwa, masuala yote yani ni awareness. Wana awareness wao, hawajatumia broadcasting za radio kama sisi, wanatumia news zaidi, kusoma zaidi, kama kwa sababu zinaenda ni nchi nzima, kila siku wanapata bure, haulipiwi.
Sawa.
Point yangu ni nini nimesema? Point yangu ni kwamba wameiwekeza, na ndio maana Botswana imefanikiwa sana. Juzi juzi hii shida ya Zimbabwe imesumbua sana Botswana. Walikuwa watu wote wanakimbilia Botswana ili waishi. Walikuwa wanafika mahali wanabeba mpaka wanajeshi wanawakamata, wanaweka, wanatupa, wakifika pale boda wanawafukuza waingie kule, kwa sababu hawataki waingiziwe vitu vingine. Ukija bila utaratibu unarudishwa, kwa sababu hawataki kuingiziwa vitu ambavyo vitawasumbua.
Sawa sawa. Ndugu zangu, ni siasazetu, na leo ni siasa na amani, na haswa siasa na amani ikigusa imani. Ndio maana ninaye hapa mchungaji kutoka kanisa la Penuel Ministry, ndugu yangu Dr. Alphonce B. Temba na Sheikh Ahmed Kandauma kutoka Irshad Foundation, lakini pia ni mwalimu wa walimu wa madrasa, lakini pia ni mwalimu wa masuala ya imani ya Kiislamu.
Tumeshuhudia na umetoa mfano wa yaliyotokea hapo nyuma Oktoba 29. Unadhani ni wapi tulikosea kama viongozi wa dini hadi yale yalitokea? Na nini tumejifunza na nini cha kufanya zaidi ili yasitokee tena?
Moja ya kitu ambacho mara nyingi mi huwa nakipenda kukisema, hakuna kitu ambacho tunatakiwa tukizingatie kwa umakini sana, ambacho Mungu anatutaka sana na kutuuliza, afala taqilun, hivi nyinyi mna akili? Manake mtu mwenye akili timamu hawezi kufanya vitu ambavyo vya kumletea madhara, yani ni lazima atakuwa hana utimamu. Ndio maana Mungu hutuuliza afala taqilun, yani wewe una akili? Manake haiwezekani leo ukiwa na Mungu anauliza afala taqilun, yani hivi kwa hili wewe una akili?
Mungu anauliza.
Leo Mwenyezi Mungu amekujalia, amekuletea neema, ile neema inatakiwa uihadithie. Mungu anatuambia wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama neema za Mwenyezi Mungu unatakiwa mzihadithie. Leo hii sifa ya Tanzania kwenye amani dunia nzima hakuna asiyejua. Lakini leo sababu ya mimi na wewe kwa kutofikiria vizuri na kuto kutengeneza akili barabara, leo unatia dosari. Yani kama kanzu yako ulikuwa nyeupe, wewe unakuja kuitia doa, wewe mwenyewe unaharibu. Manake kwa nini? Kwa sababu ulishindwa kufikiri ya kuwa kwamba hili jambo unaloambiwa kwamba ni jambo la kiimani, kwa maana amani yenyewe ni ile ni kuwa na imani. Manake ukiwa na imani, manake utatunza amani na utajua kwamba kumbe mimi Mwenyezi Mungu amenineemesha, na moja katika neema ambayo ulioneemeshwa ni kuweza kufanya mambo yako ukiwa una raha na utamu. Yani leo ndugu zangu na mchungaji, kwa maana unaweza leo kutoka hapa kwenda sehemu nyingine kwa sababu ya kuwa na nini? Kuwa na amani. Hebu tujiulize, zile siku 5 tu za kukaa ndani, yani kana kwamba uko eda yenyewe sijui ya kufiwa au ya kuachwa, manake uko ndani tu wewe mwenyewe una pesa, lakini unaona dhiki, unaona tabu. Wakati mwingine unasikia tu haya mambo vipi, hatukuzoea vitu kama hivi. Yani leo inathibitika kitu kama hichi, sisi wenyewe ndio imekuwa sababu ya kuharibu jambo hili. Na ndio maana Mungu anatuambia tena, thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, kisha mtakuja kuulizwa kuhusiana na hizo neema. Yani leo hii neema yetu tutakuja kuulizwa nayo ni mojawapo ni nini? Ni hii ambayo leo hii watu kukosa kutambua thamani ya viongozi wa dini, kwamba wana nafasi gani katika kuilea jamii. Sisi kazi yetu ni kuzilea roho na kuzikumbusha kwamba hichi unachokifanya kitaleta madhara yale, achana nacho. We leo unapomkataa shekhe ukajiona kwamba wewe ndio umenyoka, manake leo hata ukienda msikitini si lazima utamkuta imamu ndio anakuongoza katika ibada yako, manake huu ndio kiongozi wako wa kukusalimisha katika masala yote. Leo manake usipomheshimu kiongozi wako wa kidini, manake unataka kumheshimu nani? Na kizazi cha leo kama kilivyosemwa ni kizazi ambacho kimsingi mara nyingi mimi ni mtu wa kuchungulia chungulia sana kwenye dunia hii ya sasa, kwenye masala ya kimitandao, kuona dunia ipoje, watu wanasemaje, lakini unakuja kugundua kwamba asilimia kubwa ya watu wengi sana, mahususan vijana, kuna kitu wamekiondoa, na ndo ninakitamani watu wengi wapate kukielewa. Kuna kitu kinaitwa riziki. Riziki anayetoa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Watu wengi leo wanaamini kuwa mimi nimesoma na akili, kwa nini sina ajira? Kumbe akili yako unaweza kuwa ni mweu, au kumbe vyeti vyako inawezekana visikufai chochote. Watu wakataka thamani ya kukuona wewe ni nani, kwamba je, maadili yako yako vipi? Unaweza kuja leo kijana tu kaja kaitwa kwenye interview, kumbe watu wanamtazama, amekuja mtu mzima pale, baada ya yeye kusimama yeye kaendelea kuuchubua tu, tena kavimba, yani hana hata habari. Watu wana huyu kijana yuko sawa sawa na akili, yani maana yake kashindwa kuonyesha thamani kwa mtu mzima kwamba anajiona yeye ni tayari. Maana yake hili sasa ndio kwa watu wengi wa vijana wa leo, lazima la riziki wanaamini kuwa ni mipango yake yeye au ana akili yake au taaluma yake itamfikisha. Ndipo ambapo anamwona Shehe ataniambia nini bwana? Kiongozi wa dini ananifahamisha nini mimi? Wakati mimi tayari ni msomi, mimi nina maarifa, mimi tayari ni mjuzi, yeye ni mtu mdogo. Kumbe anashindwa kutambua kwamba lolote unaolifanya ni lazima lipitie kwa kiongozi wa kiroho. Ndio maana tumeletewa mitume, tumeletewa manabii ili watuongoze katika njia iliyo nzuri.
Nimependa sana hoja yako ya kwamba kumbe wakati mwingine riziki, na kama upati kazi, una vyeti, una nini, moja kati ya jambo muhimu ulisindikize nalo ni imani.
Imani, Sheikh, kabisa katika kile jambo.
Umshirikishe Mungu. Sawa. Ulitaka kuongeza jambo ama tuhame hapo kidogo?
Nataka kuongeza jambo kwa sababu pia amezungumza vizuri, lakini pia kuna wengine wana kazi. Kuna wengine wana chuki.
Mm. Mm.
Anaweza kukuchukia tu wewe.
Mm.
Labda wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo, labda Mzanzibari, wewe ni Mbara, ukachukiwa tu ambavyo havipo kwenye maisha yetu.
Mm. Mm. Mm.
Ile Mithali ya 4:23 inasema linda sana moyo wako kuliko vitu vyote unavyovilinda. Maana yake ndiko kuchemchem za uzima.
Mm. Mm.
Ani chemchem, unasema moyo unaniambia, mfano unaniambia njoo. Moyo ungeniambia usiende. Yaani moyo umenikataza. Nasema nimeita bwana na studio fulani, lakini moyo nimeusikia mgumu, umenizuia.
Mm. Mm.
Unaona eh? Umenizuia maandamano, unasikia yani moyo unasema moyo wangu. Ndio maana Biblia inasema katika Mithali 4:23, ulinda sana moyo wako kuliko vitu vyote.
Mm.
Pesa zako, nyumba zako, utajiri wako, unaambiwa moyo unaokuambia twende hapa, twende hapa. Una miguu yako unanyanyuka nayo, ulinde kuliko vitu vyote.
Mm. Mm.
Sasa wangekuwa wanatusikiliza, wanasikiliza maana unaona kabisa maandishi, kwa sababu Qur'ani na Biblia inasaidia jamii kukaa kwenye uelewano na kumjua Mungu na kuishi.
Mm. Mm.
Hapa inazungumzia maisha, kwa sababu naambiwa nilinde moyo, ni swala la maisha. Nilinde na nini? Naambiwa kuna maandamano sijui tarehe 9 Disemba, na mimi naanza kumpigia simu mwingine, bwana kuna maandamano, nazidi kuchochea.
Mm.
Natakiwa niseme hivi, jamani, tumeambiwa tulinde moyo kuliko vitu vyote.
Mm. Mm.
Baada ya maandamano tunaenda kufanya nini? Kuharibu kituo cha polisi?
Mm.
Tunaenda kuharibu stendi? Hapana. Maandiko hayasemi hivyo, na Mwenyezi Mungu aliungi mkono. Huyu aliyoko Marekani, aliyoko Canada, anakaa kwenye WhatsApp, anatuma ujumbe kwa sababu amewezeshwa na mashirika ambayo yanataka kuharibu nchi hii, waone amani, wakati yeye kule anaishi kwa raha. Sisi tunaingia mkenge. Usikubaliane na hilo. Aje hapa Dar es Salaam, akae hapo, aitishe mkutano tukamsikilize.
Sawa.
Qalbi. Waarabu wanasema qalbu, moyo. Umeuzungumzia moyo.
Yes.
Moja katika maelekezo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufahamisha ya kutuelekeza kwamba moyo ukitengamaa mambo yote yametengamaa, na moyo ukiharibika mambo yote yameharibika.
Amina. Amina.
Kwa nini? Kwa sababu moyo uliosalimika kuondoa chuki, kuondoa hasadi, kwamba huyu amepata, kwamba mimi sijapata, maana yake kapata huyu, yani kwa nini ana haki ya kupata? Maana yake wewe utakuwa hujatazama vizuri na kufikiri uzuri katika kuuangalia moyo wako, kwa sababu sisi tumeambiwa na kuelekezwa kwamba moyo unatakiwa utulie. Ukitulia moyo wako, maanake wewe utafanikiwa.
Sahi.
Moyo wako ukiwa unarapsha rapsha, huwezi kufanikiwa. Na ilivyo kwenye moyo, wewe unapomuona mwenzio kapata ukachukia, ndo unazidi kukosa.
Sahi.
Yani umemwona mwenzio kapata alafu unazidi kuchukia, yani maana yake ndo unazidi kukosa. Lakini ukimuona mwenzio kapata ukasema do, Mungu mjalie, na ukafurahia, shekhe, Mungu anakupa zaidi ya yule vile alivyopata.
Ukafurahia.
Ndio kawaida, na ndio Mwenyezi Mungu anatuambia kule, ala bidhikrillah tatma'innul qulub, tambueni na kujua kwa kumkumbuka Mungu mioyo yenu itafanya nini? Itatulia. Usiwe na kaswatal qalbi, yani usiwe na moyo mgumu kwamba kila jambo mgumu mgumu, una roho mbaya, unachukia chukia.
Chukia chukia tu
Hata ukiambiwa hii neema wewe unasema yule ana nini mbaya tu.
Alafu hapo shehe, hapo hapo nataka kuambia kitu kimoja kuhusu siri ya Wachaga. Leo watu wajua Wachaga leo. Wanaambia wana ukabila, wala hawana ukabila, wala wana moyo. Ukienda nyumbani wewe hujatengeneza vizuri, babako anaweza kukunanga.
Ndio kweli.
Unamwona Masawe hapo kajenga gorofa na ana basi Singida, anauza mishikaki Mwanza. Wewe manager uko Dar es Salaam umejenga nyumba ya udongo hii. Ukirudi wewe kesho kutwa unakuja mpaka leo unakuta Wachaga mwezi wa 12 wanaenda kuonyesha vitu vyao walipofanya. Ndio hivyo tunavyotakiwa hivyo. Kila mtu anapambana kivyake, lakini sio kuwa na chuki na wivu na kumchukia mtu.
Ubaya mkubwa sana, na isifikie wakati ukasema bana, huyu sijui anatoka kabila fulani, huyu sijui anatokea, huyu sijui Mzanzibari, huyu Mtanganyika.
Sawa sawa. Ndio.
Hapana, Mungu anatukataza na kutuambia ndani ya Al-Qur'ani Al-Karim ya kusema.
Hapo asante. Hebu nikupigie makofi shehe.
Asante.
Asante sana, asante sana. Leo umetoa dawa, umetoa dawa.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine, shehe na mchungaji, ni kwamba tunakubaliana ukianza Ukianza kutafuta kasoro ama ukianza kutafuta tu vitu vitu kwa mtu ili umpime na kile
Naam.
Au naona
Shekhe umeferi.
alichofanikiwa nacho.
au naona nataka kugombea uwe fulani, labda uwe mbunge au diwani au rais, mimi ndo nafaa. Unaanza kutengeneza vitu hivi.
Kaka,
Bila kufuata taratibu za mchakato, ndicho unachomaanisha.
chukua hii, Waswahili wanakwambia hata mke ukimchunguza chunguza sana huwezi kuishi naye, kwa sababu watu kidogo wana dosari, na tunaelekezwa na tufahamishwa na Mtume.
Sawa sawa.
Unapomuonyeshea mwenzio hivi, jua hivi vinakutazama wewe.
Mitatu, na Mungu yupo.
Maanake kabla hujamwambia wewe, jiangalie mimi nipoje? Je, mimi nikipewa nitaweza?
Na Mungu ni shahidi, anaona.
Ewa.
Asante.
Sawa, ni kama kumchunguza bata, sio? Huwezi mla eh?
Ewa shekhe, huwezi kumla shekhe.
Sawa. Tumezungumza sana kuhusu amani, na kuna wakati unajua ikiibuka hoja ya amani ama ikichambuliwa hivi, kuna watu wanasema pasipo amani, I mean pasipo haki, amani haiwezi kuwepo. Tunawekaje pamoja haya kwenye kapu moja, amani na haki? Na nyinyi huwa mnayahubiri yote kwamba amani iwepo, haki iwepo.
Naomba nizungumzie vizuri hilo swala na linakosewa. Amani ni haya tuliyozungumza, yanalindwa na moyo, yanazungumzwa, yanafanyika kazi. Haki ni kitu kilichoandikwa, ni kitu kilichoandikwa tofauti na amani.
Asante.
Una kidai kimeandikwa. Kwa mfano katiba ndio yenye haki ya mwongozo wa nchi, utawala. Hata rais mwenyewe katiba inasema anaweza kuondolewa vipi kupitia bunge na watu gani wanahusika. Sasa yale ndio haki. Sasa yale ndio unakuta kuna mahakama, ndio unayapata mahakamani. Sasa haki wanaikosea watu, wanaingiza kisiasa. Kwanza tunataka haki ni sasa. Kwa hiyo kama mnataka kubadilisha mchakato wa haki ambayo inapatikana kwenye katiba, hiyo ndio kitu kingine, kwamba utaratibu gani ufanye, kwa sababu ukisema itolewe haki ambayo haijaandikwa, inatolewa wapi? Kwa nani? Nani ana mamlaka hiyo? Rais hana mamlaka hiyo, wala waziri mkuu hana, hata mtu yote hana, hata hakimu hana. Yaani hakimu hawezi kumhukumu mtu bado kesi haijaletwa mezani na ushahidi ukakamilika. Kwa hiyo swala la haki ni swala ambalo sasa haki iende kwenye nini? Kwa mfano mama anasema sisi tunasema na sisi tunataka tuwe na sisi na 50 kwa 50, au na sisi tunauza mashamba kama ume zetu, au sisi nini. Sasa hiyo lazima sasa kuna process, bunge likae lipitishe hiyo, au kama katiba inatengenezwa hiyo ndio inaingizwa, kwa sababu ni kitu kilichoandikwa.
Asante.
Lakini amani hakijaandikwa, ni mioyoni mwetu, kama wanavyosema Waislamu, wanavyosema Mtume, tumeona anavyozungumza, tumeona Qur'an wanavyosema, na mimi nilivyosema Biblia.
Yeah. Ndio.
Hivi ni vitu tunavishughulikia sisi.
Ndio.
Kwa hiyo imeandikwa na ni sheria.
Haki sasa. Mimi hapo hapo nitie nyama. Nitie nyama kwenye hilo. Na nimefurahi.
Sahihi.
Kwanza nimefurahi umeweka vile ambao nami nilikuwa ninatamani kuweka. Asilimia kubwa ya watu wanashindwa kufahamu na kuelewa. Na mimi huwa nilijiuliza kwenye hili, unahitaji haki ipi? Yaani unaposema nataka haki, unahitaji haki ipi? Ukija kwetu sisi katika Uislamu, tunapolizungumzia haki, maana yake tunazungumzia maelekezo au hukumu ambayo imetolewa kupitia maelezo ambayo ya aya au hadithi iliyokuja ikaeleza kwamba kitu hichi haki yake ni 1, 2, 3.
Sahihi.
Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwenye Qur'ani katika Surat al-Isra, na mara nyingi mimi ninapenda na vijana napenda wakachungulie, yani waangalie kwenye vitabu, warudi kwenye vitabu wasome, wasichukulie bra bra kwamba rudi kwenye kitabu kasome Qur'ani. Mimi nakutajia ni Surat al-Isra aya ya mwishoni kabisa. Mungu anasema wabilhaqqi anzalnahu wabilhaqqi nazal, na kwa haki, kwa maana Muhammad tumekuteremsha kwa haki. Manake hiyo haki yenyewe ni Qur'ani tuliokuletea, manake itakuongoza katika haki. Jambo hili ukisema kuwa huyu mzinifu afanywe nini? Apigwe bakora, ndio haki yake. Huyu akatwe mkono, ndio haki yake. Katika nini? Katika Uislamu. Na maandiko hayo yapo.
Sahihi.
Ndio maana mara nyingi huwa ninawauliza, unapodai haki unadai haki katika mfumo gani? Ukidai haki katika mfumo wa Kiislamu, tutakwambia bwana, mfumo wa Kiislamu mwizi anapokamatwa akatwe mkono. Je, utakubaliana na hilo? Kwa sababu kukubali maandiko maana yake usharidhika kwamba mimi nimekubaliana na hilo.
Sahihi.
Lakini leo hii unaposema kwamba kwenye serikali na dunia ilivyo ambayo tumeiandaa wenyewe na ukatengenezwa mfumo wa kikatiba, maana huu mfumo wa kikatiba unapoidai haki yako, maana ni maandishi yaliyofanya nini?
Hapo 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 shehe, ni hivi, Ulivyozungumza na kwenye Biblia iko hivyo hivyo.
Yaliyoandikwa. Naam. Ndio.
Akaletwa mwanamke na baadhi ya watu kwa Yesu.
Ndio. Ndio.
Tumemkuta anadhini, yani red handed.
Ndio.
Na imeandikwa kabisa Bwana Yesu apigwe mawe.
Ewa. Ewa.
Huyu hapa unasemaje?
Ewa.
Yesu kuangalia chini mioyo yao, akuta wote wazinifu.
Ewa.
Akawaambia, hakuwanyima.
Mm.
Akawaambia sasa, kwa sababu ambaye hajawahi kufanya hivi, awe wa kwanza kuchukua jiwe amtwange.
Mm. Ehe. Wote wamekimbia.
Wote wakakimbia.
Sawa sawa.
Pointi yangu nini? Nataka kumalizia. Pointi yangu nini? Ndio maana serikali imekuja sasa, kuna baadhi ya vitu visilete contradiction, ikaviondoa, iwe kwenye Qur'ani iwe kwenye Biblia, kwamba kama mtu amezini kuliko kupigwa mawe kuwe na sheria.
Mm. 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 Ewa.
Kuwe na nini? Sheria. Ndio maana unakuta kuna sheria.
Mm.
Huyu kaiba kukata mkono, kwa sababu sasa hivi shehe ingekukamata umeiba kuku wangu na kukata mkono.
Mm. Ewa.
Ila sasa serikali kaona iboreshe, inawezekana unasingiziwa tukakata watu mikono, ikaja kitaalamu zaidi.
Mm. Mm.
Na maandiko ya dini
Mm.
Ikatoka kwenye sharia ikaenda kwenye sheria.
kwenye sheria.
Kwenye ewa. Ewa.
Na ikatoka kwenye Biblia, hata kwenye Biblia ipo pia, hata kwenye kuzini, kwenye kukuiba, hivyo hivyo imeandikwa kwenye Walawi, kwenye Walawi huko.
Ewa. Mm.
Serikali ikaboresha ili watu wasisingiziane, wakaumizana, mtu mwenye pesa na kuumiza watu watakao wote vilema.
Mm. Mm.
Ndio ikaweka hii sheria.
Mm.
Sasa kama kuna utaratibu wa hizi sheria kubadilishwa, ndio tunatafuta utaratibu wa kuzungumza kama hivi, mahojiano, tunafika mahali inaundwa katiba, vitu vinaingizwa ndani.
Mm. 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 Mm.
Kwa mfano Kenya hapo wametengeneza katiba nzuri sana, lakini hamna vurugu.
Mm.
Zipo.
Zipo.
Lakini ndio maana nasema hivi, kuna watu wengine wanakuja na vitu vingine, tamaa na zile chuki kwa nasema.
Mm. Ewa.
Asante.
Sawa. Kama nimewaelewa pia hapo ili tunapoondoka tuondoke pamoja.
Mm.
Ni kwamba pia unapoona unadai haki, na wewe hebu jihesabie kwa namna gani umetenda haki.
Mm.
Kwa maana ya nyingine ni kwamba umefanya wajibu kwa kiwango gani.
Ehe. Ewa.
Ndicho unachomaanisha?
Ndicho ninachomaanisha.
Ndicho tulichomaanisha.
Sahi, sahi.
Yaani maana yake kwanza ninapoitazama mimi haki, kwanza niitazame hiyo haki mimi nitakubaliana nayo.
Na pia kuangalia haki, ninavyotaka hii haki mimi nitendewe, nisiharibu haki yako wewe. Wewe pia una haki.
Kila mtu ana haki yake.
Sasa huyu ana haki, mimi nina haki, na wewe una haki. Sawa kabisa, 50 kwa 50.
Mm.
Sasa kila ninachotenda mimi juu ya haki yangu isiathiri yako kwa wala yule.
Ewa, wala ya kwako.
Unaona, unakuta unarudishwa pale pale kwenye amani.
Mm.
Yaani yote ni round about, haina mwisho. Utazunguka mpaka utachoka.
Umeiona hiyo sunari?
Nimeiona.
Umeipata vizuri?
Nimekupata.
Nakupa katika moja ya mafanikio ambayo siku miongoni katika siku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko na masahaba zake kwenye kikazi hapa, amezunguka, lakini baada ya Mtume kakaa hapa, hapa kuna mkono wake wa kulia kuna mtoto. Mtume alikuwa anakunywa maziwa. Kiutaratibu katika Uislamu, ukishamaliza kunywa inawezekana ukampa mtu wa kuliani. Huyu wa kuliani ni kijana, mtoto mdogo, anayefuata ni mkubwa. Anayefuata ni mkubwa. Utaratibu manake ukijana itakiwa avukwe, sio haki yake, wapewe watu wazima. Kijana akasema a, haki yangu mimi, kwa sababu Mtume nimekusikia unasema kwamba anayefuata ni wa kuliani, kwa nini mimi nirukwe? Basi Mtume akampa kwa sababu ni haki, ni haki yake. Manake pia unapoizungumzia haki, manake we utazame haki, je, ya mtu mdogo nimempa haki yake? Je, na mimi haki yangu ninaitenda inavyotakiwa? Sio unataka wewe upewe haki alafu wewe ndio mmoja wa kuharibu haki.
Sawa sawa. Hii ni siasazetu na leo ni siasa na amani. Mimi ni Lambart Stanslaus, Sheikh Ahmed Kandauma kutoka Ishrad Foundation, lakini pia ni mwalimu wa madrasa, mwalimu wa dini ya Kiislamu. Kushoto kwangu ni Mchungaji Alphonce Temba, anatoka Penuel Ministry, lakini pia yupo kwenye jumuiya ya maridhiano ya amani mkoa wa Dar es Salaam. Hata Kandauma pia yupo kwenye jumuiya hiyo. Kuna masuala ambayo ni ya kisiasa wanayafanya hata wanasiasa. Mkiyatazama kama wa viongozi wa kiroho, mnahisi yasipotazamwa vizuri au yasiporekebishwa yanaweza kuhatarisha amani?
Masuala ya kisiasa ambayo tunayaona kwamba ya siasa yanatuletea vurugu ni pamoja na hili ambayo tumekutana nalo sasa hivi nchini. Ukiliangalia by per se ni mambo ya kisiasa, lakini yanakuja tu kwa ukubwa ni pale ambapo unakuta kuna tayari watu wameshainuka, walishainuka. Hata Yuda aliinuka kinyume na Yesu, akaenda kumsaliti, akachukua vipande vya fedha. Kwa hiyo kuna watu wanakuwa na uwezo wa kifedha na walifikishwa pale, lakini matokeo yake wanaingia tamaa, labda mimi naweza nikawa mkuu wa nchi na influence, nina uwezo, nina connection ndani na nje ya nchi. Sasa wanaanza kuspot vitu vyao kwa Aina tofauti kabisa, kwa staili ya tofauti kabisa. Kwa mfano, ni kweli tumeona hata nchi za mataifa mengine kuna vurugu zimetoa mpaka viongozi wakubwa. Lakini kama huku Indonesia walikuwa wanasema wazi, tumeongea mpaka na rais, hatuna umeme kabisa. Yaani mji hauna umeme. Karibu miezi 6 umeme hauwaki. Unaona bwana? Hatuna umeme, watu wafanyakazi wa serikali hawapati mishahara. Maji ndio wameyasahau kabisa. Miezi 6 nchi haina maji, na rais wamekaa naye, wamemuongeza muda. Watu wanasema bwana huyu atoke aingie mtu mwingine. Lakini sasa unakuta Tanzania jamani, hakuna mtu analalamika hata private sector kwamba wananyimwa mishahara, umeme sijai kuona unakatika hata siku moja. Yaani kuna vile vitu ambavyo wanasema basic need, yani vya muhimu sana tunavyoviona vinaenda na sisi miaka yote, vimekaa vizuri. Sasa unashangaa vurugu inatokea wapi? Ukisight eyes yako vizuri unaona ni masuala ya siasa. Mtu kajificha mbali anapiga manati. Kwa hiyo ndio kweli wanasiasa wakiwa na tamaa kama wanavyosema, wanaweza wakatukuta wanatuingiza kwenye matatizo. Unakuta na vijana hawa Gen Z leo anajikuta tu unaambiwa wewe una ajira, basi ngoja nikimbie. Wewe si una kitu. Marekani yenyewe pale watu hawana kazi, wanalala nje lakini wanaficha. Wanalala kabisa kwenye mitaro kule. South Africa pale wanalala watu kwenye madaraja, lakini wana serikali inaficha na ina uwezo mkubwa sana.
Kweli.
South Africa ni kati ya serikali yenye nguvu sana Afrika. Lakini kuna watu wanalala kwenye mitaro pale. Umeelewa bwana? Marekani, Uingereza kuna watu wanalala kwenye mitaro na wanakufa, lakini serikali inatumia nguvu kubwa kuficha watu wengine wasione haya mambo. Umeelewa? Tanzania hakuna mtu analala kwenye mitaro. Yaani kuna maskini, lakini maskini wa kulala kwenye mitaro Tanzania hayupo. Akose mahali pa kulala kabisa. Ukimwona wewe labda ni mwenda wazimu au watu wamevuta bangi ameenda tu hivi. Lakini mtu mwenye akili zake eti kafika mahali umaskini umekubuhu, ambaye Marekani wapo, Uingereza wapo, Tanzania hawapo. Sasa unaona kwamba kuna vitu fulani, ndio maana nauliza hawa wanasiasa wana create kitu. Ingefika mahali tunasema jamani, mbona Kariakoo yote barabarani watu wanalala tu? Mbona kote huku, mbona hakuna nini? Mbona hali ni ngumu? Mbona tunaweza kusema hawa wanasiasa wamefanya nini? Wameshindwa kufanya chochote. Nataka kuambia kitu kimoja. Kwa mfano, mimi nimetembea nchi 16, 12, sorry. Unaona Magufuli, hiyo bank rank, hiyo inaitwa stand ya Magufuli ni ya kwanza Afrika. Google nchi yoyote unayoiona, nionyeshe stendi kama ya Magufuli. Hakuna. Nchi nzima. Na nchi zenye mwendo kasi ni kama 4 tu, kama 5 tu Tanzania, Afrika. Kuna Nigeria, kuna Ethiopia, kuna South Africa na sehemu moja Congo na Tanzania. Ni nchi 5 tu zenye mwendo kasi huu unaouona huu. Na Tanzania ndio iko best, inafanya vizuri. Ilikuwa South Africa, sasa hivi tuko best zaidi ya Nigeria, zaidi ya South Africa. Hii miendo kasi.
Sawa.
Japokuwa hatuna nyingi sana, lakini nakwambia ni nchi 5 tu Afrika zina mwendo kasi. Sasa kuna nchi ziko karibu 50 na kitu. Nchi Tanzania tumeshafika mpaka tunakuwa na mwendo kasi katika nchi 5. Uchumi wetu umekaa vizuri, hauyumbi. Kila mtu anakuja hapa, tumeona wawekezaji wanavyokuja, tumeona Wachina wanavyomiminika kujenga viwanda kila mahali. Sasa hivi kuna viwanda, hii pwani ilikuwa inaonekana sehemu ya mkaa, watengeneza gongo, sasa hivi kuna viwanda zaidi ya 2000. Hebu niambie kwa muda mfupi sana. Ukiangalia ile scorpion ya kuangalia kiuchumi inavyokuwa, unashangaa, unasema ni kama miujiza imeota.
Sawa sawa. Asante sana mchungaji. Kuna viashiria vya kisiasa unavyoviona tusipovipigia kelele mapema vinaweza vikahatarisha amani yetu kama kiongozi wa kiimani.
Kwa hakika zipo nukta ambazo za msingi zisiposemewa inawezekana athari yake ikawa kubwa sana. Kwa nini? Moja katika mwanachuoni mmoja alisema, al-insanu asirul hawa, mwanadamu ni mtekwa wa matamanio. Yaani mwanadamu matamanio yakikuzidi, ukaona hapa nilipokuwa mimi basi sio pangu, natamani nifike pale ambapo kwa mtu mwingine. Hili ni tatizo. Ukiona wewe kwamba mimi hivi sasa nimepata kuwa mbunge, natamani kwamba uwaziri, lakini yule aliyokaa pale hastahiki kuwa pale, mimi ndo ambaye nastahiki kuwa pale, au yule rais pale yule, sisi hatutamani awe, tunatamani niwe mimi. Manake kule kutamani moja kwa moja, manake wewe ushaleta matamanio. Manake haya matamanio yatakufosi utafute kila lapsha rapsha, utafute kila fujo fujo za kutengeneza hilo jambo. Na ukitengeneza hilo, manake moja katika mawili ambayo mara nyingi huwa yanatokea, watu wengi wanaweza kuto kuyaona, lakini moja katika haya ambayo hutokea. Kwa nini? Twende na ushahidi. Mungu anasema ndani ya Al-Qur'ani Al-Karim, Qulillahumma malikal mulki, sema kwamba Mungu ndio mfalme wa falme. Tu'til mulka man tasha, anampa ufalme amtakaye.
Na kumnyima.
Mungu akitaka uwe mfalme utakuwa.
Amina.
Mungu akitaka usiwe hautokuwa, lakini watuizu man tasha, anampa ushindi amtakaye.
Amina. Shehe George Weah alikuwa mcheza mpira.
Naam.
Ulitabiri atakuwa rais wa nchi?
Hakuna
Sawa sawa, lakini Kandauma, tuiweke sawa hiyo ni kwamba tamani kuwa pale, lakini fuata njia na utaratibu unaotakiwa.
njia na utaratibu unaotakiwa. Usije ukatumia matamanio ya nafsi yako kwamba ukasema yule aliyepewa kwamba sio haki yake, mimi ndo mwenye haki yangu. Hapana, usiwe hivyo. Na ukiwa mwanasiasa wa staili hiyo, manake wewe umefeli. Hufai kuwa kiongozi. Kwa sababu nikwambie, uongozi ni dhamana shekhe, na uongozi utakuja kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu.
Sahihi.
Mtume anatuambia kullukum ra'in wa kullukum mas'ulu an ra'iyati, sote ni wachunga na sote tutaulizwa juu ya kile tulichokichunga.
Sawa sawa.
Naomba kumalizia kitu kimoja cha msingi. Kwa mfano ulio hai, kwa sababu hilo nilielezea. Ile mimi nakaa mtaa wa Muhimbili, hiyo ni Mbezi, pale Mbezi kwenda Goba, hiyo njia hiyo Robert Mageti, njia nne pale ambako tumepata athari sana ya fujo iliyofanyika kipindi cha nyuma.
Ndio.
Sasa tarehe 29 na walichoma pale kituo cha nani serikali ya mtaa. Sasa mimi baadaye nilifanya analysis moja ndogo sana.
Ndio.
Nilitembea kuongea na bodaboda maeneo yote haya fujo iliyotokea. Kutaka kujua tu, je, kuna vijana wanawafahamu wa pale walionekana wakifanya fujo, jenzi wa maeneo yale?
Mm.
Na kuambia kwa 100% hakuna mtoto yoyote wa mitaani mle aliyehusika kufanya uharibifu wa maeneo, hata wale wavuta bangi hawajakuwepo. Bali unaambiwa hivi, walikuja watu na mapikipiki na makofia, wamejifunga vitambaa, ndio walikuwa wanafanya fujo, wanaondoka, wanafanya fujo, wakitaka kuingia sherehe nyingine wanaambiwa usiingie, ingia huko.
Mm. Mm.
Point yangu inakuja ni kwamba hiyo power ya watu from nowhere walikuja na sio wa eneo lile.
Mm. Mm.
Wangekuwa wamekuja vijana wa pale pale, kani pale hamna Gen Z, kani hawana hasira.
Wapo.
Sasa wale kwa nini kujitokeza pale?
Wala.
Hebu watu waangalie, hata government waangalie hili swala. Kwa nini kulikuwa na special kitu ambacho kilikuwa kinatoka sehemu nyingine kinakuja kudhuru pale? Gen Z wa pale hawajahusika. Mpaka leo vijana wetu pale katika ile eneo hivyo walivyokuja. Mpaka wanasema sasa hivi kuja tutapambana nao. Kwa pointi ya msingi ni kwamba haya ndio mambo nilikuwa nazungumza, kwamba unaweza kuwa na tamaa, ukawa na fedha zako nyingi haramu, ukafanya unavyofanya, tukaona nchi inachafuka, tukafikiri vijana, tukawasingizia vijana, kumbe vijana hawakuwepo.
Mm. Mm.
Asante.
Nyinyi kama viongozi wa dini mnawakemea pia viongozi wanaofanya ndivyo sivyo, waovu, mafisadi, wala rushwa. Mnatumia majukwaa yenu au kama ni sehemu ya ibada zenu kuwakemea?
Asante. Mimi nipokee hapo hapo na wala nisiache hiyo.
Karibu.
Moja katika jambo ambalo mara nyingi huwa tunalisemea na kulisema sana, kwa sababu hata huyo kiongozi atakuja kwenye nyumba ya ibada, imma siku ya Ijumaa atakuja msikitini, atasikiliza neno pale. Neno la kwanza ataambiwa ittaqullah, muogope Mwenyezi Mungu. Muogope Mwenyezi Mungu, kwamba kama wewe una dhamana hiyo, ipo siku utaulizwa. Manake unachofanya ufisadi, ukifanya uharibifu, amini ya kuwa kwa Mwenyezi Mungu utaulizwa. Utafanya nini? Utakamatwa, hutaondoka. Sote sisi tutafanya nini? Tutaulizwa. Na Mungu anatuambia ndani ya kitabu chake Al-Qur'an Al-Karim, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, na wala msifanye uharibifu baada ya kuwa mambo yamekaa sawa sawa. Kwa nini mnaharibu? Nani atakayeulizwa? Manake wa kwanza atakuwa ni kiongozi. Manake tunamwambia kiongozi, usifanye ufisadi. Ufisadi hautakiwi. Unapofanya ufisadi, manake ukajitengenezea wewe tu, hao wengine hapana. Na niwaambie, katika Uislamu kuna kitu kinaitwa zaka. Zaka maana yake ukiwa tajiri umefikia kiwango fulani, utahitajika utoe kiwango fulani kwa ajili ya kuwapa maskini na mafakiri. Kuna fungu la 10 ile. Manake ukiwapa hawa nao pia wataishi katika hali ya furaha. Manake ule ufisadi unaondoka. Manake hakuna atakayeachwa, kwa sababu sisi katika Uislamu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye pia alikumbushwa. Moja katika kukumbushwa, Mwenyezi Mungu anamwambia ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, ilikuwa katika masala mazima ya mapenzi. Manake wanawake wakati mwingine inakuwa ina tabu. Mtume alionekana kuna mke kaonyesha mapenzi, wakagombana, yeye ule udhaifu kafanya nini? Ukamshika. Mungu akamwambia, ya ayuhan nabii lima tuharrim ma ahalla Allahu lak, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wewe kwa nini unaharamisha kile ambacho Mungu alichohalalisha? Manake haifai. Manake hata na wewe nakukumbusha kwamba wewe unapofanya uharibifu hutakiwi. Simama kwenye njia iliyofanya nini? Katika njia iliyonyooka. Manake sisi kama viongozi wa kiroho, Viongozi wa kiimani. Hao pia viongozi tunawaambia kwamba hili halitakiwi, huu ni ubaya, kwa sababu ubaya ukikithiri manake mtakuja kutuharibia jamii yetu, na mwisho wa siku sisi ndo ambao tutabeba lawama.
Ngoja nikwambie kitu kimoja nachoweza kusema for sure. Viongozi wengi wamesoma, kwa maana wamepata elimu ya kawaida, wamepata elimu ya kubwa hii, unaona bwana, na wamepata elimu ya chuo kikuu wengi, si kwa kizazi cha sasa hivi. Sio kama zamani wakati kuna Nyerere wanaanza kazi, wanachukua mtu kwenye talent tu. Ni hivi, mtu yote hata form 5, form 6 anajua hii ni haramu, anajua hii ni haki, anajua huu ni ubaya. Na kwa sababu ana upambuvu wa elimu tena, na amesoma, anafahamu historia na madikteta wamefanya duniani. Kwa hawa nao wote walioapishwa juzi na mama kwa viongozi wanajua kabla hujakutana na mchungaji na shehe. Kwa ni kiburi tu kinachowaingilia. Lakini tunamshukuru Mungu sana. Sasa dua zetu zinaingia kwenye serikali. Na kwenye hili serikali imeanza kujitambua. Tukisikia kauli za waziri mkuu wetu mpya Mwigulu Nchemba, amesema hana mzana mtu, ni kufukuza tu. Watu walikuwa wanaona mashehe wanapiga makofi, wachungaji wanapiga makofi. Kwa sababu gani? Hawa watu wanafanya uzembe, wanajua watalindwa. Amesema Mwigulu Nchemba kabisa, usimtoe fulani hapa ukampeleka sehemu nyingine. Na hicho ndio kitu tulikuwa tunaumia sana nchini, kwamba mtu akiharibu hapa ana connection zake, anatolewa nani hapa, mkurugenzi hapa Dar es Salaam, anapelekwa Kasulu Kigoma huko. Anapelekwa wapi? Waziri mkuu amesema kabisa hiyo kitu hakuna. Sasa hivi bwana mtu aperform, na rais kasema nataka matokeo kwa wananchi. Ina maana akisikia kelele huku, na mheshimiwa anaweza kafuatilia hichi kipindi, akisikia huku kunazungumza yule mtu hayupo. Sasa nadhani serikali ikienda hivyo na sisi tukaongeza dua, Waislamu wakazungumza na sisi tukazungumza, na nyinyi wanahabari mkazungumza, tukija pamoja hii nchi tutaikomboa. Haijafika pabaya.
Asante sana. Kwa sekunde chache, Kandauma, kati ya siasa kwa maana ya serikali na viongozi wa dini kwa maana ya taasisi za kidini, mnadhani kipi kina nguvu kubwa ya kuhakikisha tunaendelea kuilinda amani?
No. Kwa hakika na kiukweli zaidi, viongozi wa kidini, viongozi wa kiimani wana jukumu kubwa na wana dhamana kubwa sana katika kuilinda na kuisemea amani kila wakati na kila saa, kwa sababu kiongozi wa serikali yeye naye pia ana imani.
Asante sana.
Ninaona tofauti kidogo. Naona kwa mfumo wa sasa hivi they have to come together, kwamba wasapotiwe, kwa sababu shehe akizungumza sana alafu watu wanaendelea kufanya uchafu, hawapeleki mahakamani, hawafungwi, shehe atakata tamaa, atachoka. Sasa mwisho ataanza kumuonyesha shehe huko mkononi, wewe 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 tutakuumiza wewe. Sasa ili wawasapoti viongozi wa dini, the government must be serious. Must be serious, na wao wa play part yao, viongozi wa dini wa play part yao, na nyie watu wa habari mplay part yenu, na kuambia nchi itakuwa bado hatujafika pabaya, nchi ni nzuri.
Tuko pazuri.
Na mwisho namalizia, mimi na rafiki zangu hapo Bonani hapo Kongo, unaona bwana, hapo Kongo hapo nao rafiki zangu hapo Goma, hapo Bukavu, walikuwa wanatumia message kabisa, msiombe biashara ya jeshi, sisi ndio tuko tunateseka humu. Je, ni nchi tunayojifunza, msitunyime, tutakimbilia wapi?
Hatari kubwa, hatari kubwa Sheikh.
Tukiponyoka tunakuja kwenu. Yaani tukichomoka hapa tunakuja kwenu.
Ewa.
Kataeni hivyo vitu, hebu nyie mshikaneni, acheni na hivyo vitu. Mnataka kuharibu. Nyie hamjui. Hata kama jeshi halina shida tu, saa 12 lala, lazima mtolee ukurutu ule mwingie kwenye swala la kutii amri. Ananiambia kabisa wazi, msifanye hicho kitu.
Hatari.
Tulieni. Yaani nyie ndio tunapokimbilia, ndio msaada, hakuna nchi nyingine. Nikaona kwamba ni kweli hivyo. Kwa hiyo tunahitaji cooperation yote pamoja, serikali, vyombo vya habari, viongozi wa dini, nchi inakuwa salama.
Sawa. Jamani, asanteni sana.
Nisisahau umekutia nyama au ndo unataka kutukimbia?
Nadhani ndio utamaliza, nitakupa sekunde 30 za kumaliza, nitakupa sekunde 30.
Asante.
Kwa kumaliza tu, tunafahamu kwamba imani ya Kikristo mnasema heri walio wapatanishi, na nyinyi mna salamu yenu ya assalamu alaikum, kwa maana ya kwamba amani
Alaikum. Naam. Amani.
Iwe pia nanyi.
iwe nanyi. Tunamalizaje?
Moja ya kumaliza katika kufunga hili ambalo tuliokuwa nalo leo katika mjadala wetu. Sio kila anayekutazama ukamuona ni mwema, na sio kila anayekuchekea akawa kweli anacheka. Inawezekana waliokuwa nje ya Tanzania au majirani wa Tanzania wakisikia habari ya Tanzania inavyosifika, wengine roho zinawauma, wanatamani kuwa chokochoko nao pia waharibu ili tonge ambalo sisi tunakula ili maisha yawe mabaya. Maana yake maneno yangu nayasema kama ifuatayo: adui yako wanasema muombee njaa. Kuna watu walifurahi na wanaendelea kufurahi kwamba nayo pia ikutibuke, kuharibike Tanzania napokuwe kubaya, kwa sababu Tanzania ilisemwa na ikaendelea kusema kwamba hapa ndio kitovu cha amani. Tuheshimiane, tuthaminiane, usisikie baya Wewe sikia mazuri, yale mazuri wewe yapiganie, yale mabaya achana nayo.
Asante sana Kandauma.
Mimi naomba nifanye jambo la mwisho la si la kawaida kwa Watanzania. Mimi naomba kupiga magoti ni waombe Watanzania.
Do.
Hatuna rais mwingine tuliopewa zaidi ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Tushikamane naye na waomba Watanzania, nimepiga magoti. Tusivuruge nchi, kashaapishwa. Tusimame naye, mama afanye kazi. Hatuna mahali pa kukimbilia. Mimi na mama yangu, mimi na passport, naweza kaondoka hata leo. Mimi na mama yangu pale naogopa kumkimbia. Na ndugu zangu wanaogopa kuwakimbia. Hebu tutulie, nchi itengenezwe, tutulie, tupate katiba mpya mnayoitaka, lakini tusiandamane tarehe 9, tusiharibu chochote, tunajiharibia wenyewe. Nimepiga magoti mtumishi wa Mungu, naomba Watanzania wote, vijana nawaomba kuanzia miaka 2000 mliozaliwa, naomba sana mbele za Mwenyezi Mungu.
Mtu mzima mpaka ukiwa umeenda hivyo.
Naomba sana, natoka machozi, nawaomba machozi yananitoka.
Subhanallah.
Tusiharibu hii nchi tulipewa na Mwenyezi Mungu. Nimekaa nchi 12 jamani, nimekaa Nigeria, nchi mitaa yote Wari, sijui wapi huko, nimekaa huko kote, nimetembea kule Kaduma, hakufai ndugu zangu, watu wanalia machozi. Kongo huko hakufai. Ethiopia, Sudani hapo wameigawa nchi basi ikae na amani.
Kabisa, kabisa.
Nchi imegaiwa, lakini sasa hivi makamu wa rais yuko ndani. Watu wanakufa, watu wanauliwa, watu wanaoza barabarani. Tanzania hatujafika huko jamani, tuache hivyo. Kuna wengine walikuwa ni waizi, wanaiba benki, mabenki wanaiba benki, wameumizwa kwa sababu ya wizi siku ya tarehe 29. Hamna serikali imeua. Samia hajaua mtu, hajaelekeza mtu kuua. Acheni tusimtafutie dhambi, tusipate laana.
Asante sana.
Asanteni wa Tanzania, nashukuru.
Ni mchungaji Dr. Alphonce Temba, mchambuzi wa siasa, masuala ya uchumi, lakini pia ni anatoka kanisa la Panuel Ministry na pia yupo kwenye jumuiya ya maridhiano na amani Dar es Salaam. Kulia kwangu ni Sheikh Ahmed Kandauma, mkurugenzi wa Irshad Foundation, lakini pia ni mkufunzi ama mwalimu wa walimu wa madrasa, lakini pia ni mwalimu wa masuala ya dini ya imani ya Kiislamu. Asante kwa kuitazama Siasa Zetu, na mimi ni Stanslaus Lambart.